Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umekuwa umebonyeza alama nyekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo ndo jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea kwenye nafasi yao. Ukiweza kushuhudia kwa kila mchezo wamekuwa wakiweza kucheza, wamekuwa wakiweza kuondoka na pointi kwa kila mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa unafahamu kwamba Yanga leo hii walikuwa uwanjani kuweza kucheza mchezo wa ligi kuu kwa mara nyingine tena kwenye uwanja wa nyumbani kwao. Hapa nazungumzia uwanja wa Benjamin William Mkapa, wakiweza kuwaalika Mbeya City. Mchezo huu ambao umepigwa majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ukiweza kushuhudia Yanga akiweza kulazimishwa kuweza kutoa sare kwa mara nyingine, huku kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiweza kushika nafasi ya kwanza akiwa na jumla ya alama 36, akiwa amepata draw 3 mpaka sasa hivi, akiwa hajafungwa mchezo hata mmoja, akiwa ameshinda michezo 11. Sasa baada ya mchezo huo Bwana Haji Sunday Manara ameweza kufunguka kuhusiana na kile ambacho alichoweza kukitizama ndani ya dakika 90 za mchezo huo kati ya Mbeya City dhidi ya mabingwa wa kihistoria Yanga. Nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara, anasema kwamba mpira ni matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kudraw. Sisi tumeweza kupata draw katika mchezo huu wa leo, sio mbaya kwa wapambanaji wetu, lakini mchezo ulikuwa mzuri. Wapinzani wetu Mbeya City wameweza kutoa ushindani wa kweli, ushindani ambao wameweza kujitokeza ndani ya uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo Yanga tumecheza vizuri, lakini ambacho tulichokiharibu ni kuweza kupoteza nafasi ambazo tulizokuwa tukiweza kuzitengeneza. Wafungaji wetu na safu yetu ya ushambuliaji haikuwa makini kwenye swala la kuweza kumalizia nafasi. Kuna nafasi ambazo zimetengenezwa za zaidi ya magoli kama 4 ya wazi, lakini uchoyo pamoja na kutokuzingatia maelekezo ya mwalimu, wafungaji wetu wameshindwa kuzitumia nafasi hizo. Hivyo tunatizama mchezo ujao ili kuhakikisha tunaendelea kuweza kubakiza pointi nyingi, kuweza kuwaacha wale makolo ambao sasa hivi wanashangilia draw ya Mbeya City kwa sababu ya kwao yameweza kuwa shida. Unaona bana, hicho ndio alichokisema Bwana Haji Manara baada ya dakika 90 za mchezo kati ya klabu ya Mbeya City dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club bingwa, huku Simba Sport Club yeye anasherehekea draw hiyo akiweza kuamini kwamba anapunguza point ambazo wekundu wa Msimbazi ambazo wanafungwa, ambazo wanazidiwa dhidi ya klabu ya Yanga. Yanga anakuwa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa jumla ya alama 36 akimwacha mpinzani wake wekundu wa Msimbazi akiwa na alama 28. Mbeya City ana alama 23 akishika nafasi ya 4 baada ya mchezo huu wa leo. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.